Uko sahihi ndugu yangu.
Yeah, mi naomba nilijibu hilo swali. Yes, umoja, kwa sababu wakati tunamchagua Engineer Hersi Said kuwa rais wetu, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuiunganisha Yanga yote. Unajua Yanga kipindi cha Manji na huko nyuma kulikuwa kuna migawanyiko, yani hatukuzoea Yanga ikiwa iko katika hali ya pamoja. Kwa hiyo Engineer Hersi alichokiamini cha kwanza kwamba tutengeneze Yanga ambayo neno letu litakuwa moja daima, mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Kwa hiyo watu wote, wazee, vijana, si watoto, si nani, wote tukaunganika tukawa kitu kimoja. Ndio maana sasa hivi tukisema focus yetu tunaelekea sehemu fulani, watu wote hamna wanaotupinga kurudi nyuma, tofauti na wenzetu. Wenzetu wamekuwa na kasumba, wengine wanataka kwenda mbele, wengine wanarudi nyuma, wengine si timu tuachie, wengine wanatubomoa, wengine si napata hasara, si na nini. Kwa hiyo kwangu mimi mtu pekee ambaye tunabidi tumpe maua yake aweze kuyanusa sasa hivi ni Engineer Hersi Said, kwa sababu alivyokuja aliweka umoja, lakini aliamini mpira wa miguu inahitaji uwekezaji wa uhakika, uwekezaji wa kweli. Kwa hiyo anasikiza benchi la ufundi, tunahitaji nini? Tunahitaji wachezaji ambao ni professional, ambao wanaweza kutuvusha sisi hapa. Nani? Stefan Kiazizi, shilingi ngapi? Milioni 400 kwenda juu. Anaenda anatoa anaweka. Ehe, niambie Nabi unamtaka nani? Bwana msiji namtaka Aucho, sijui namtaka Bangala. Kwa hiyo aliamini katika uwekezaji wa dhati kuliko maneno maneno. Lakini jambo jingine, ukiacha benchi la ufundi na uongozi, hata sisi mashabiki ambao tuko hapo tumeenda kuisupport. Lakini turudi tena, umeona Yanga sasa hivi wameenda South Africa, wamefikia hoteli ambayo timu ya taifa ya Uingereza, England, mwaka 2010 wakati wanaenda kucheza kombe la dunia ilifikia hoteli ile ile. Kwa maana hiyo mchezaji kama Fiston Mayele amelala katika kitanda ambacho Wayne Rooney alienda kulala pale.
Kaka Movic, kaka, tuwapigie makofi mabosi, kaka tuwapigie makofi viongozi wetu.
Sawa, kama ni makofi waje.
Mabosi tuwapigie makofi viongozi wetu.
Lakini
Asante sana GSM chini ya Engineer Said.
kama hilo halitoshi,
Asante sana.
Aha.
umeona, kwa hiyo wachezaji wanajifeel proud kwamba bwana nafikia hoteli ambayo wakina Rooney, si wakina Lampard, si wakina nani walifika, kama wakina Steven Gerrard, mimi Mudathir Yahya kutoka kule Zanzibar, Ibrahim Bacca kutoka kule Zanzibar nakuja kulala hoteli kama hii.
Steven Gerrard alikuwepo.
Kwa hiyo inawapa morali ya wachezaji kwenda kuperform vizuri. Kwa hiyo vitu vyote hivi, huu ni uwekezaji wa kweli. Kwa hiyo tumpongeze Engineer Hersi, tuipongeze GSM, tuwapongeze wakina Haya, tuwapongeze SportPesa na wadhamini wote ambao wameweka hela zao. Leo hii Yanga tunatembea kifua mbele. Kwa hiyo haya mambo hayaji kwa bahati mbaya. Tuache janja janja, tuweke hela.
Uzuri Movic risiti yake amechukua na tunayo, iko hapa, itadumu kwa sababu ipo Facebook na ipo YouTube. Yes. Miaka 3 na miaka 4 nyuma, anachokiimba Movic ndicho ambacho walikuwa wanakiimba majirani zao wa mtaa wa pili pale Msimbazi, kwamba Boss Mo kaweka kibunda, wanalala kwenye hoteli nzuri na Yanga wanapaswa kujifunza kwao. Maisha huwa ni upepo na maisha huwa ni unafiki. Kesho na kesho kutwa hizi risiti sisi tutarudi nazo hapa na kuja kuishi nazo. Tunapata.